Hamjambo wanafunzi wa gredi ya sita, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la kawaida la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kufanya marudio ya mtihani. Marudio ya mtihani ambayo ni nakala mpya ambayo tutaanzia swali la kwanza hadi swali la tano. Basi kumbuka nilipoeleza hapo awali kwamba ni vyema wakati ambapo unatarajia kujibu maswali, ni vyema uweze kufuata maagizo. Kwa hivyo nitaanza kwa kuyasoma maagizo ama agizo ambalo tutaweza kutumia kujibu swali la kwanza hadi swali la tano. Basi agizo letu ni lifuatalo: soma mazungumzo haya kisha ujibu swali la kwanza hadi la tano. Basi pale tuna mazungumzo baina ya watu wawili. Siku moja wanafunzi wa shule ya Mudame walizuru hospitali iliyoko karibu na shule yao. Yafuatayo ni mazungumzo baina yao na wafanyakazi katika hospitali hiyo. Kwa hivyo pale tuna daktari, mazungumzo baina ya daktari, kisha tuna wanafunzi, kisha tunaye mwanafunzi kwa jina Damina, mwanafunzi kwa jina Damina. Vile vile tunaye mwanafunzi kwa jina Helena. Helena vile vile ni mwanafunzi. Isitoshe tuna mwanafunzi kwa jina Pendo, mwanafunzi kwa jina Pendo. Vile vile tunaye muuguzi, tuna muuguzi, na mwishowe tuna mwanafunzi vile vile kwa jina Jado. Kwa hivyo tutaweza kutambua ni maneno yapi ambayo wameweza kuzungumza pale, kama ni maswali, kama ni majibu, tutaweza kuyafuata moja kwa moja. Basi nami ningependa nianze kusoma mazungumzo baina ya watu hao ambao nimeweza kuorodhesha pale. Tukianza tuna daktari, tunaye daktari kama mtu wa kwanza kwenye mazungumzo haya. Daktari: hamjambo wanafunzi? Nao wanafunzi: hatujambo daktari. Naye Damina: jina langu ni Damina na mimi ndimi kiranja wa darasa letu. Hawa ni wanafunzi wenzangu. Tumefurahia kupata fursa hii ya kuitembelea hospitali yenu kwa ajili ya kuelewa vyema mazingira ya hospitali. Naye daktari: asante sana kwa nia yenu. Kwa hivyo, karibuni nyote. Mimi ni Fahima, daktari mkuu wa hospitali hii. Na huyu ni muuguzi wetu. Jina lake ni Anna. Nifuateni sasa niwatembeze sehemu mbalimbali za hospitali. Naye muuguzi: tuanzie kwenye sehemu ambapo mmekaribishwa na kupata kiti. Sehemu hiyo huitwa pambajio. Ni sehemu ya kuwapokelea wagonjwa. Kisha tunapata mwanafunzi Helena. Samahani daktari, sisi sio wagonjwa, msije mkatudunga sindano. Naye daktari: aha, usiwe na wasiwasi kijana, tafadhali tuendelee. Sehemu hii ni chumba cha matibabu ya dharura, yaani chumba cha kuwatibia wagonjwa wanaohitaji matibabu ya haraka sana kama vile majeruhi wa ajali. Kisha tunaye muuguzi ambaye anazungumza. Samahani daktari, ni vizuri kuelewa kwamba chumba cha dharura ni tofauti na wodi.
Kwani wodi ni chumba cha kushughulikia maradhi ambayo si ya kawaida, kama vile maradhi ambayo yamezuka ghafla na yasiyoeleweka vizuri. Naye daktari: asante sana muuguzi. Kama nyongeza, kuna wodi nyingine ambayo ni sehemu ya kuwalaza wagonjwa wanaoendelea na matibabu. Naye Pendo: samahani daktari, kwenye mlango nimesoma neno maabara. Je, nini maana ya neno hili? Vilevile daktari: vizuri sana. Maabara ni chumba cha kufanyia uchunguzi wa magonjwa. Kwa kuwa hatuna muda wa kutosha wa kuizunguka hospitali yote, inafaa kusimamia hapa na kumwomba muuguzi awaelezee sehemu nyingine za hospitali. Naye muuguzi: asante sana daktari. Kuna chumba cha kuhifadhia dawa, kuna kungawi, yani chumba cha kujifungulia kwa kina mama wajawazito, chumba cha upasuaji, chumba cha uangalizi maalum ambacho ni chumba cha matibabu ya kiwango cha juu sana. Hasusan chumba hiki hutumiwa kwa wagonjwa walio katika hali mahututi. Kisha tunaye daktari. Chumba hiki huwa na mitambo na mashine za hali ya juu sana za kumsaidia mgonjwa. Kisha tunaye muuguzi. Chumba cha mwisho ni ufuoni au makafani ambacho hutumiwa kuhifadhia maiti. Naye Pendo: asante sana kwa maelezo haya. Kisha tunaye Jado. Ningependa sasa mtuelezee kuhusu vifaa muhimu vinavyotumiwa humu wakati ujao. Mwisho wa mazungumzo hayo. Kwa hivyo kabla hatujaanza maswali yetu, ningependa tuweze kuelewa mambo ambayo yametumika pale kwenye mazungumzo. Kwa mfano, tuna neno pambajio. Tuna neno ambalo ni pambajio, na huenda neno hili likawa ni geni kwa wengine wetu ama wengine wenu. Kwa hivyo pambajio, kumbuka tumeelezwa kwamba ni sehemu ya kuwapokea wagonjwa. Sehemu ya kuwapokea wagonjwa hospitalini inaitwa pambajio. Vilevile tumeelezwa kwamba kwenye hospitali, pale hospitalini tuna sehemu ya matibabu ya dharura. Sehemu ya matibabu ya dharura. Tuna sehemu ya matibabu ya dharura. Sehemu ile tumeelezwa kwamba ni chumba cha kuwatibia wagonjwa wanaohitaji matibabu ya haraka. Vilevile tumeweza kupewa mfano kama vile majeruhi wa ajali, watu ambao wamepata ajali wanatibiwa katika sehemu ambayo inajulikana sehemu ya matibabu ya dharura. Isitoshe, mule hospitalini vilevile tunayo sehemu ambayo inaitwa wodi. Tumeelezwa kwamba tuna sehemu ijulikanayo kama wodi. Je, wodi ni sehemu ipi kwenye hospitali? Bila shaka, wodi ni chumba cha kushughulikia maradhi ambayo si ya kawaida. Chumba cha kushughulikia maradhi ambayo si ya kawaida. Kwa mfano, maradhi ambayo yamezuka kwa ghafla na yasiyoeleweka. Maradhi ambayo yamezuka kwa ghafla na maradhi haya hayaeleweki. Basi maradhi yale hushughulikiwa sehemu ambayo inaitwa wodi.
Vilevile kwenye wodi tumeelezwa kwamba tunayo wodi ya kuwalaza wagonjwa wanaoendelea na matibabu. Kuna wagonjwa ambao huenda wakachukua wiki moja ama mbili ama mwezi mzima. Kwa hivyo watu wale wanawekwa kwenye wodi ambayo ni ya kuwalaza wagonjwa wanaoendelea kupata matibabu. Vilevile tumeelezwa kwamba pale tuna sehemu ambayo inaitwa maabara. Je, maabara unafahamu vipi? Maabara ni chumba cha kufanyia uchunguzi wa magonjwa. Chumba cha kufanyia uchunguzi wa magonjwa kinajulikana kama maabara. Vilevile tuna sehemu pale hospitalini isitoshe inaitwa kungawi. Kungawi. Kungawi pale hospitalini ni sehemu ya kujifungulia kwa kina mama wajawazito. Sehemu ya kujifungulia kwa kina mama wajawazito inaitwa kungawi. Vilevile tumeelezwa kwamba kwenye hospitali kuna chumba cha uangalizi. Na uangalizi ule ni uangalizi ambao ni maalum zaidi. Isitoshe, muuguzi alielezwa kwamba tuna ufuoni au makafani. Ufuoni au makafani tumeelezwa kwamba ni sehemu ya kuhifadhia maiti. Sehemu ambayo ni ya kuhifadhi maiti inajulikana kama ufuoni ama makafani. Basi tutaweza kuelekea moja kwa moja kwenye maswali. Kumbuka ni swali la kwanza hadi swali la tano. Na tukianza na swali la kwanza, nini mada ya kifungu hiki? Nini mada ya kifungu hiki? Kumbuka neno mada ni sawa na kichwa. Kwa hivyo mada au kichwa ya kifungu hiki. A. Wanafunzi na daktari. B. Vifaa na wafanyikazi wa hospitali. C. Ziara ya wanafunzi kwenye hospitali. D. Safari ya wanafunzi shuleni. Kwa hivyo pale bila shaka jibu sahihi litakuwa ni cha, ambalo kwamba ni ziara ya wanafunzi hospitalini. Ziara ya wanafunzi hospitalini. Swali la pili, wanafunzi walipofika hospitalini walikaribishwa na nani? A. Muuguzi. B. Daktari mkuu. C. Nesi. D. Mpokeaji. Wanafunzi walipofika hospitalini walikaribishwa na nani? Basi pale tumeelezwa kwamba wanafunzi wale walipofika pale hospitalini waliweza kukaribishwa na daktari mkuu. Daktari mkuu ndiye aliyewakaribisha wale wanafunzi. Swali letu la tatu, wanafunzi walitembezwa sehemu za hospitali na nani aliyewatembeza wanafunzi sehemu za hospitali? A. Daktari mkuu peke yake. B. Muuguzi pamoja na daktari mkuu. C. Karani au D. Bawabu. Basi pale tumeelezwa kwamba wanafunzi wale waliambatana na kuweza kutembezwa na muuguzi pamoja na daktari mkuu. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni B. Muuguzi pamoja na daktari mkuu. Pate swali la nne, swali linalofuata, wanafunzi walielezewa vyumba vingapi? Wanafunzi walielezewa vyumba vingapi? A, 9, B, 3, C, 10 au D, 5. Basi pale tumeelezwa kwamba kulikuwa na pambajio. Isitoshe tukawa na chumba cha matibabu ya dharura. Vilevile tukaelezewa tulikuwa na wodi, maabara, chumba cha kuhifadhia dawa, Chumba cha kungawi, chumba cha upasuaji, chumba cha uangalizi na mwishowe ufuoni ama makafani. Kwa hivyo kwa jumla tumeelezewa vyumba ambavyo ni 9. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni A, vyumba 9 ambavyo wanafunzi walielezewa. Swali la 5 ambalo ni la mwisho. Kungawi ni chumba cha kufanyia nini? Kungawi ni chumba cha kufanyia nini? A, kuwapokea wajawazito. B, kujifungulia wajawazito. C, kununulia dawa au D, kulalia wagonjwa. Basi kwenye mazungumzo tumeelezwa kwamba kungawi ni sehemu ya kujifungulia wajawazito. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni B, ambalo kwamba ni kujifungulia wajawazito. Sehemu ile inaitwa kungawi. Basi kufikia pale mwanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeanza kuyaendelea na marudio ya nakala ambayo ilikuwa nakala mpya, na kuanzia swali la kwanza hadi swali la 5. Basi uendelea kuwa nasi, manake kwenye somo lijalo tutaweza kuendelea kuanzia swali la 6 hadi tutakapofika mwisho wa nakala hii. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.